Point of correction. Form 1 second term. I am a Form 1 second term dropout. But I took myself back to school. Right now, I go to school every day. Unajua, kuna miaka yenye tulisema ukifikisha, you can't keep blaming your parents for your shortcomings. Sahii, maisha yangu iko kwa mikono yangu. Naweza amua niitengeneze ama ni I keep making excuses and blaming my parents, I just sit down there and do nothing. So I took myself back to school. First things first, I'm very proud of myself. Juu nimenotice kwa hiyo klasi yangu yote, mimi tu ndio siendi na vitabu za kuandika. Mimi I have a very photographic memory. Like mimi ni wale wanafunzi wenyewe teacher akisomesha pale kwa ubao, nikikosa kushikia hapo hiyo imepita. Mimi hata shule sikuwa nasomanga. Like mimi ni saa zile watu wanasoma napiga kelele ama nasumbua. I'm just doing something stupid. I have a very oh, mimi bana, I was a very bright student. Student material. Kama si wazazi wangu kunisumbua na fagafaga mingi, mi ningekuwa na wadunga shindano za matako na huko Nairobi Hospital. Anyway, I dropped out of school. Not because I chose to drop out of school. First thing, mi nilikuwa napenda shule sana. Mi ni sijai kuwa number 5. Number 1, 2, 3. Tulikuwa tunashindananga mimi na demu mwingine anaitwa Mokami na Ntinyari. We are like mi sijai kuwa number 5. Isipokuwa time moja nilikuwa mgonjwa. Hadi budangu alikuwa amekataanga nifuge nywele, ati nikifuga nywele nita get distracted. So it happened like this. Mimi nilikuwa nasoma boarding school kuanzia class 5 mpaka class 7. But mi nilikuwanga kikojozi mbaya sana sana. Hiyo kitambo sikuwa najua kwa nini nakojoa, lakini sasa juu nimefanya fanya research zangu, nimejua nilikuwa nakojoa juu ya trauma. Sasa venye nilikuwa nakojoa sana shule, siku moja stepmother akakujanga shule. Venye alikujanga shule, sasa hiyo niko class 7. Akasema venye mzazi anakujanga shule, anasema anataka kwenda kuona mahali mtoto wake analalanga. Si tukaendanga naye mpaka huko kwa dormitory. Mimi nilikuwanga nakojoa mpaka mattress yangu ilikuwanga na Macintosh. So venye tu mattress yangu ilikuwanga na Macintosh, mi sikujuanga ati kuna venye hiyo Macintosh unaweza kojoa sana mpaka mkojo inapita. Mi hadi nilikuwa nimekuliangwa na wale wadudu wenye wanakulanga mtu mwenye anakojoa, wale wadudu wa white wale. So venye stepmother alikam tukaenda kwa dormitory, aka inspect vitu, badala kama mzazi afiche aibu zangu, imagine alinitoanisha hizo vitu. Na sasa hiyo watu wako pale assembly ground wanangoja wazazi wawakujie. Akanitoanisha hizo vitu zangu hapo mbele ya assembly ground, akinisomea, akinifanya fanya hivi mbele ya watu nini, yani akaniembarrass. So I was getting picked on a lot. So venye nilirudi shule hiyo term ingine ya class 7 second term, people were picking up on me juu sasa nilikuwa openly, sasa kila mtu amejua mimi ni kikojozi. Sasa bahati mbaya ama bahati mzuri, siku moja kwa dormitory, si mimi peke yangu nilikuwa nakojoa, there were like five other girls wenye walikuwa nakojoa juu tulikuwanga na kakona ketu huko kwa dormitory, huko kwa kona mahali watu wanaekanga ndoo za maji, huko ndio tulikuwanga tunalala vikojozi. So taweli ya mtu ikapoteanga kwa dorm. Alafu ikapatikananga imeanikwa kwa fence, imepanguziwa mikojo. Guess nani aliangukiangwa na ngori mazee? Ikasemekana mimi ndio, mattress yangu iko na Macintosh, siandikangi mattress, mi ndio nilipanguzia mkojo. Na walai, I swear by my dead mother in front of God, si mimi nikuanga nimefanya hivyo. So hiyo kesi ikaendanga kwa teacher, kwenda kwa teacher ikaendanga kwa principal, kwenda kwa hiyo shule ilikuanga Christian school, Yororo Girls Boarding School. Hiyo shule ni iko na two strict Christian basic rules. So venye ilifika kwa headmistress, mazee ikabidi nimetumwa home. Hata si mzazi apigiwe simu anikujie. Nilipeanangwa kwa school matron, akanipeleka home mazee. Na ameandikiwa barua. So tumefika tu home kwa mzae alikuwa kwa shop, tumefika tu home hivi, huo matron akanifikisha, akabaiwa soda, akakunywa, akapeana barua kwa mzae, nikaona mzae amerarua barua, ameisoma, ameharibu sura mbaya jo. Hata haniambii kitu. Huo matron akapewa fare akae.
Sasa baadaye ndio nilikuwa nakuja na discover hii barua ilikuwa inasema ati mimi hata wamechoka na kukojoa yangu, like you can bring her back to this school if you want. So budangu akasema yeye anirudishi shule. So mi class 7 sikusomanga third term. So akabembelezwa na wazee wa kanisa, anabembelezwa na yaani huyu mzee budangu anapenda kulambwa, anapenda kulambwa mbaya, anabembelezwa na wazee wa kanisa, anabembelezwa na nani. So class 8 akakubali kunirudisha day school. So class 8 mi nikarudishangwa day school bana. Ushaipelekwa shule na budako day school on your first day of school, alafu budako anaenda anafika huko anasema namjua huyu mtoto wangu ni mwizi. But then I don't know what is it about my father, but he started calling me a thief from a very young age, wakati hata sikuwa nimejua kuchukua kitu ya watu. Na unajua sometimes when you keep speaking something on someone's life inakuja ina manifest. Sijui kwa nini budangu alikuwa, sijui kama mamangu sijui, I don't know extent yenye budangu alivunja buda, venye yenye madhangu alivunjanga budangu roho. Juu mzee hiyo machungu anakuanga nayo kwangu sijui ama aligongewa akajua akuangi sure mi ni wake. Lakini unajua sisi watoto wenye tunarukangwa na mababa zetu tunatokanga copyright. Juu mimi ni copyright ya budangu. Isipokuwa yeye ni mweusi tititi, alafu mimi si mnaona Mungu alinihurumia akaona nikikuwa mweusi kama yeye soko ni chafu. So sijui nilifokoseanga budangu nini jo. Juu mzee ile machungu anakuanga nayo sijui madhangu alimfanyia nini. Yaani naweza taka tu aniambie. Anyway. So akabembelezwa akabembelezwa akaniingiza nini day school class 8 first term. Nikasoma first term nikamaliza. Sasa budangu alikuanga na tabia moja. Mimi naona ni kama yani walikuanga hawanipendi kuniavara. Juu nilikuwa nikifunganga shule hivi naambiwa pack your things, napelekwa kwa shosho, na nilikuwa na drop yangu kwa shosho kama paso, kama hot potato. Anafika hivi anaeka bag chini, anapiga madhake kama dhao tano, hata niambia ameenda, anageuka anaenda, mimi nabaki huko kwa shosho, nakaa huko hadi shule ikifunguliwa ndio nakujiwa. So venye nilifunga shule hiyo class 8 first term, tukaenda home. Unajua sasa nishakuwa teenager, nimeanza kuwa na tunguvu, nimeanza pia mi kurebel. Una get juu kuna venye watu kutreat mpaka una rebel. Imefika mahali nimekuwa step madhangu kalikuanga short, short and fat. So imefika mahali nimeanza kurefuka kumuliko, nimeanza pia mi kusimamana na yeye. Una get? So tukafurugana, nikaenda kwa shosho. Venye nilienda kwa shosho time ya kurudi shule sikukujiwa. So mi ujua class 8 sikusomanga second term na third term. Lakini kwa nisha register exam. Na ujua hata bila kusoma class 7 third term na kusoma class 8 second term na third term, bado nilipiganga max 349 out of 500. Imagine sasa kama ningesoma nimetulia. Mimi nawaambia mimi ni kwanga A student material. Mimi ni material ya USIU bana. Walinikosea lakini ni sawa, I can't keep whining about it. I already forgive them. I'm gonna make better decisions for my kids. So nikakaa kwa shosho second term na third term. Sasa venye third term ilifika time ya KCPE, anko yangu mwingine mwenye alijinyonganga fulani, my favorite uncle, alijinyoria. Akakujanga akanibembeleza akaniambia juu umeregister exam na wewe ni mtoto mwerevu, wewe kama ukae hata kama utakaa kwangu uende ufanye exam, alafu ukifanya exam tuone venye utaperform, tutajua venye. Yani that uncle who used to see my potential, something that my fucking father couldn't see. So nikaenda nikakaa kwa uncle nikafanya exam. Exam kutoka nimepita. Venye imepita tena budangu tena niwaanze kumramba tena wakimbembeleza niingize high school. Unajua saa hii ndio recently ndio nimekuja nikajua kumbe nini school fees yangu ya form 1 first term ya kuniingiza shule, kumbe ni step madhangu alijipanga kutoka kwa pesa ya chama juu mzee wangu alikuwa amekataa kabisa. Ile ndio watu huko kwa kijiji wasiongee waseme yeye ndio anafanya sijalipiwa shule. Ndio maana budangu alinipelekanga shule akinisomea hivyo akiniambia atakuja nikatakata na panga siku moja. Na budangu niko sure kama ningeendelea kukaa home angekuwa ashani mada. Walai tena niko sure. Anyway, sasa venye nilipita mtihani nikapasua, budangu akaenda akarambwa na manko zangu akabembelezwa akadecide kunikujia niende shule sasa after mambo yote. Budangu ile siku alikam kunichukua home kwa shosh. Alinichukua hapo, kitu ya kwanza akanipelekanga Chogoria Hospital. Chogoria Hospital ni equivalent of Mbagathi Hospital in Nairobi. Unajua guys, niliendanga nikafanyianga kwanza pregnancy test.
Na nikafanyiwa virginity test. Sasa hiyo hata sijui wanaume, sijai hata ona dick na macho kama imembao. Hebu.